Pelvic au nyonga au mifupa ya kiuno. Kwa hiyo hii nyonga sio kiungo tu cha miguu na mwili wa juu, ila pia ni kiungo maalum cha kubadilika badilika, hasa nyonga za mwanamke. Kwa mfano, mama mjamzito kwa kupitia hormones mbalimbali ambazo kipindi cha ujauzito zinazalishwa kwa wingi na kuachiwa, basi inafanya mifupa kuwa laini na kuvutika. Kunakoambatana na ukuaji wa mtoto tumboni. Hivyo mwili wote kwenye joint, hasa kwenye zile joint, unatingisika na kuhisi maumivu ya viungo, hasa kiuno, miguu kuwa mizito unapotembea, na zaidi sana katika kile kipindi cha mwisho cha ujauzito. Lakini hali hiyo basi ni kawaida kabisa na ni hatua muhimu sana, kwa sababu kwa dalili hizo maana yake nyonga zinafunguka taratibu ili mtoto aje kuzaliwa salama kabisa kwa furaha. Hivyo basi nyonga na mwili wao kwa ujumla unavyofanya kazi ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi basi wanawake huhisi mabadiliko ya kutojisikia vizuri, hasa kipindi hiki cha mwisho mwisho cha ujauzito, hasa maeneo haya katika mifupa ya kiuno, maeneo ya mbele yani symphysis na au maeneo ya kukalia, basi kiujumla yani mwili kuwa na maumivu. Sasa ukiwa na maumivu mengi, sio wote wanapata maumivu haya, lakini kama wewe basi una maumivu ya aina yoyote, hasa sehemu za nyonga, basi nakushauri kutumia mafuta ya aina yote ili kufanya massage. Tumia mafuta ya nazi kwa ajili ya kufanya massage ili ikusaidie, lakini pia kuna kinesiotherapy. Hii ni baadhi ya nchi, lakini kama hali ikizidi, basi unaweza tu ukamwona daktari, unaweza ukamwona midwife, mkunga yeyote, au unaweza kumwona nurse, au unaweza kumwona daktari kadiri ya mazingira ya hapo wewe unapoishi. Kwa hiyo nikutakie basi kila la heri, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, na wote kwa pamoja nawapenda sana na awatakia maandalizi mema ya Pasaka. Bye bye.